Yaani kwa akili za Muislamu tangia akizaliwa mpaka kuwe mtu mzima mpaka aingie kaburini aende Firdaus, huwa anafikiria jambo moja, jambo tu la kuoa wanawake wengi.
Ndio.
Ndio unaona huyu ako hapa,
Sasa nafikiria ni nguvu za kiume.
Hiyo ndio anafikiria kwa akili yake, na ndio sababu unaona mimi siwezi mfuata Muhammad kwa sababu hayo, unajua huyu anazungumza mafundisho aliyofundishwa na nani?
Na Muhammad.
Muhammad alikuwa na hayo mafundisho, ndio sababu unaona kwake ilikuwa ni balaa, mwalimu wangu.
Ndio.
Yesu haikukuwa hivyo. Mathayo 19 anzia 13 usikie.
Inasema 19:13 kitabu cha Mathayo.
Inasema Inasema
Inasema hivi: akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
sawa, na Kwa hivyo Yesu analetewa watoto wadogo, mwalimu wangu, ili awekee mikono na kufanya nini?
Na kuwaombea.
Huyo ni nani?
Yesu.
Si ni Yesu, mwalimu wangu? Sasa watoto wakienda kwa Yesu, kumbe wanapata hifadhi.
Ndio.
Watoto wakienda kwa Yesu wanaombewa, wanakuwa wakiwa sawa.
Naam. Sawa.
Si ni kweli, mwalimu wangu? Lakini swali, watoto wakiletwa kwa Muhammad inakuwaje?
Naam.
Profesa, sijui kama umewahi jiuliza hiyo swali. Usijifanye unaangalia chini. Usikilize hapa. Watoto wakipelekwa kwa Muhammad, nasema niko na wewe. Nawezi pita huko. Watoto wakipelekwa kwa Muhammad wanakuwa katika hali gani, mwalimu wangu? Bulughul Maram ukurasa wa 39, sikiliza.
Naam.
Ukurasa wa 39, mwalimu wangu.
39 inasema hivi.
Ukurasa wa 39. Watoto wakienda kwa Yesu wanakaa vizuri. Usaidi usikilize, wachana hawa watu wanakupoteza. Watoto wakienda kwa Yesu sawa, lakini wakienda kwa Muhammad inakuwaje? Soma.
Inasema Aisha bint Abubakar As-Siddiq, mama wa waumini katika wanawake alikuwa ndiye mwanachuoni mkuu.
Aisha sawa, Wapi mwanachuoni alikuwa na miaka 6, mwalimu wangu?
Mtume alimuoa
Ati Mtume Muhammad alimuoa Aisha
akiwa ana miaka 6.
na Aya, ati akiwa na miaka ngapi?
Sita.
Akiwa na miaka ngapi?
Sita.
Ngoja niwaulize wakaji wa Shasala, wewe unaweza ruhusu mtoto wako wa miaka 15 aolewe
Huyu angekuwa shimo la tewa.
tena na lizee? Lakini sasa huyu ni kasichana ka miaka ngapi?
Sita.
Profesa, unaniambia nifuate huyu jamaa? Afala taakiluni, profesa? Ati mimi sasa kasina na akili zangu nimfuate Muhammad? Na ndio ujue mwalimu wangu, hata wao hawawezi wakamfuata Muhammad, hawawezi.
Ndio.
Unaweza oa mtoto wa miaka 6, utakuna ndevu. Mtoto wa miaka 6 utaoa? Si uthubutu tu hivi chifu ndani miaka 30.
Hiyo ni maisha mwalimu.
Muhammad anaoa mtoto wa miaka ngapi, mwalimu wangu?
Sita.
Lakini watoto wakienda kwa Yesu, Yesu anawaombea.
Wanaombe.
Hiyo hata nikiketi chini watu wanajua mwenye kufuatwa ni Yesu, sio Muhammad.
Kabisa.
Kwa nini Muhammad hatuwezi tukamfuata, mwalimu wangu?
Naam.
Hebu soma kitabu cha Yohana 14 aya yake ni ya 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akakwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli. Soma.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
Yesu anasema mtu ila. Kwa hivyo ukitaka kufika kwa Baba lazima upite kwa nani?
kwa Yesu.
Anzia aya yake sasa ni ya kwanza. Msifadhaike.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Kwa nini? Sawa sawa,
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
muna nini? Ehe, ndio. Kwa nini? Ehe,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
nitafanya nini? Ili nanyi. Kwa hivyo Yesu anatuhakikishia, mwalimu wangu, anataka mahali alipo na sisi tuwe wapi?
Tuwe hapo kabisa.
Huyo ni Yesu Kristo. Swali, mjomba anasemaje? Qur'ani 46:9.
46.
Yesu anasema mahali alipo anataka sisi tuwe pale. Swali, jamaa kutoka Arabuni anasema aje?
Inasema,
46 aya yake ni ya 9. Sikiza vile Muhammad anasema.
sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Aha. Sawa? Woi, sikia huyu. Ajui vile kama atachemshwa ajui. Kama atakarangwa ajui.
Ana habari
Kama atanyongwa ndio ajui kabisa, mwalimu wangu.
kabisa,
Anasema sijui nitakavyofanywa mimi Muhammad, alafu wala
wala mtakavyofanywa nyinyi.
hata Muhammad ajui vile mtakavyo Ramadhani unidanganya.
Profesa, angalia juu.
Wachana profesa. Huyu yani huyu ashakuwa hivyo, mwalimu wangu. Nahurumia hao vijana wadogo hapa.
Naam.
Ramadhani na mwenzake hapa.
Muhammad anasema hajui vile wao watakavyofanywa.
Ndio.
Lakini sasa hivi wanamfuata, oh ala Muhammad. Swala la Muhammad ya nini hiyo? Muhammad hajui vile atakavyofanywa na hajui vile mtakavyofanywa.
Naam.
Sasa anawafundisha nyinyi mnaelekea wapi? 1971 mwalimu wangu ukikuwa ukishafika.
Inasema hakuna yeyote katika nyinyi.
Ehe. Hakuna yeyote katika nyinyi.
Wacha nifike mwalimu.
Soma mwalimu.
1971. Wasije wakasema ni kunukuu tu.
Soma.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
ila Kwa hiyo Muhammad anasema ati hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu ila ni mwenye kufikia nini?
Jahannam.
Kwa hivyo Waislamu wote wanaelekea wapi?
Motoni.
Bado mnafuata Uislamu na Muhammad wenu? Mwalimu wangu, kwa nini hatuwezi kumfuata Muhammad?
Ndio.
Kwa nini mimi Kasina siwezi kumfuata Muhammad?
Ndio.
Maana Muhammad ameongozwa na kutawaliwa na utawala wa shetani, si wa Mungu.
Ndio.
Mayunga ukurasa wa 1422.
1000
420, 1422. Hatujakuja kubahatisha bwana. Ukija, oh, nipatieni andiko. Yesu anasema nifuate, unapatiwa unaruka.
Kabisa.
Soma mwalimu wangu.
Inasema shetani Shetani akamnong'oneza matamko fulani.
Ati nani? Sawa. Mwalimu anzia juu kwanza ndio usicheke kwa. Maana hapo kuna balaa.
Mtume achezewa na shetani.
Ati nini?
Mtume achezewa na shetani.
Huyu ni Muhammad. Amechezewa na nani?
Na shetani.
Aenda kwenye point sasa.
Na amedai ati shetani kambeba Yesu huyu. Na kumbe ndiye anachezea Muhammad sasa.
Huyu akuhurumiwa. Soma.
Shetani akamnong'oneza matamko fulani akayasema, akifikiri ni sehemu ya wahyi.
Akayasema akifikiri Aya, ati ni sehemu ya wahyi. Muhammad anaongozwa na shetani. Shetani anamwangalia, anamwongelesha matamko kwa masikio. Anayasema akidhani ni sehemu ya wahyi. Nayo ni gani?
Nayo ni hao ni waungu watukufu.
Aje? Ati hao ni waungu watukufu, akizungumzia miungu mitatu ya kule Arabuni. Lata, Uza na Manata. Miungu watatu wa wapi? Wa kule Arabuni. Soma mwalimu wangu.
Na kwamba maombezi yao bila shaka Yanatarajiwa.
yanafanya nini? Teremuka.
Mtume SAW akaendelea kusoma haya mpaka alipofikia ayatu sajida, Akasujudu.
Sawa. Ayatu sajida. Muhammad akasujudu kwa matamko ya nani?
Ya shetani.
Mwalimu wangu toa pamoja. Ati Muhammad akasujudu kwa matamko ya nani?
Ya shetani.
Muhammad akasujudu kwa matamko ya nani?
Ya shetani.
Endelea.
Na Waislamu nao
Ati Waislamu walikuwa hapa akina profesa. Waislamu nao
wakasujudu pamoja naye
wakasujudu kwa matamko ya nani?
Ya shetani.
Hiyo uweke vizuri kwa Madula Mlang'ata. Kwamba wanasujudu kwa matamko ya nani mwalimu wangu?
Ya shetani.
Kwa nini matamko ya shetani? Ukurasa wa 20 asili ya majini.
Ukurasa wa 20.
Asili ya majini.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa. Ndio. Soma.
Ni Mtume Muhammad tu.
Mwenye tunajadili leo
Ni Mtume Muhammad tu.
Ni Mtume Muhammad tu.
Ni Mtume Muhammad tu.
Sawa.
Ndiye aliyemsilimisha shetani
Ati Muhammad alisilimisha shetani Kwa hivyo leo hii shetani ni wa dini gani?
akawa Muislamu. Muislamu.
Mtume wake ni nani?
Muhammad.
Na huyo ananiambia nimfuate. Yaani wewe ukiabudu shetani yako hapo pia unaabudu. Allahu akbaru. Shetani naye yuko hapa na pembe yake. Allahu akbaru. Ala, Dakika.
Dakika moja.
Yes, enda huko bwana. Tunafuata ile ambayo tunajua mwalimu wangu.
Naam.
Yohana wa kwanza 2:1. Nilikuwa niingie kwa hoja ya vitabu. Ninakuja huko, huyo alichokora sana mambo ya vitabu. Lazima tuingie pale tumsafishe kidogo tu.
Naam.
Yohana wa kwanza 2 aya yake ya kwanza inasemaje?
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili msitende dhambi.
Sawa. Sawa.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
Sawa. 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 Yohana anasema si kwa dhambi zetu tu, bali
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Hiyo ndio kweli ya maandiko. Wa kufuatwa sio Muhammad, wa kufuatwa ni Yesu Kristo mwalimu wangu, maana ana mamlaka mbinguni na duniani.